Mfalme alifanya maovu sana, ikafikia kiwango Mungu akatoa oda akatwe, aondolewe. Akaona mti mrefu unakatwa, kisiki kikaachwa. Ndoto ikamtisha, akamwita Danieli. Danieli, niambie maana yake. Danieli alivyoona maana yake akatetemeka, maana mfalme amevunja kanuni ya asili. Badala ya kuwasaidia maskini na wajane, alikuwa yeye anawanyanyasa na kuchukua mali zao. Wale ambao wenye pesa wakidhulumu, anachukua zile pesa anawapa wengine haki ambao hawakupaswa kuwa na haki, kama vile mahakimu wanavyofanya na polisi. Ndipo sasa Mungu akatoa oda, anasema huyu ang'olewe. Mfalme akaota ndoto, Danieli akaijua, akamwambia mfalme, na kuambia namna ya kuneutralize ili asikupate mabaya. Ukisikiliza kanuni yangu utapunguza madhara ya matendo yako maovu. Akasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda tafuta maskini ukawasaidie, nenda angalia wote walioonewa watendee haki, fanya mema, huenda utapunguza madhara.